Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Ndo tuseme Singida wameshakata tamaa kabisa, wenyewe wameshajikatia tamaa ya kushuka daraja tayari.
Singida ilishuka toka raundi ya kwanza.
Kwa hiyo hapa wanakamilisha ratiba tu.
Yaani sasa hivi wanakamilisha ratiba tu ya.
Na kwa mechi hiyo anasalia kuwa na pointi 15, pointi 11 dhidi ya mtu aliyeko nafasi ya 19. Na mwaka huu mnafikiri kwa msimu huu ni timu nne zinashuka. Sasa ukiangalia wanaojinusuru ambazo ni takriban timu mbili, Mbeya City na Alliance, maana ambao naye hali yake si shwari japo wale wameshinda. Pointi 32 kwa pointi 30. Kitu ambacho ni michezo mitano. Ni je, michezo mitano yeye atashinda? Na hapa katikati nilikuwa naangalia ratiba, inaonekana ana mchezo na Simba, ana mchezo na Yanga. Inawezekana pia kana mchezo na Azam.
Nani Singida? Singida ameshamalizana na Simba.
Shamalizana na Simba eh?
Yeah.
Sawa, hata kama shamalizana na Simba lakini nadhani bado ana mchezo na Yanga na ndio sasa
Ana mchezo na Yanga da.
Yaani kwenye swala la Singida United kushuka daraja,
ni data giving
yaani ngamia anaweza kupenya kwenye tundu la sindano kuliko yeah.
kuliko Singida kubaki.
Kwa hiyo kwa style, kwa sababu ukiangalia michezo 31 ana alama 15. Da. Na anayemfuata na 26 ambaye ni Mbao, licha ya kuwa ameshinda leo. Mbeya City naye ana alama 30 na michezo yake 30. Na kesho anacheza na Simba. Alliance naye ana michezo 30 alama 32. Yaani ni 30, 32, 34, 35. Kwa hiyo kuanzia kwa Ndanda kushuka chini bado hali si shwari. Lipuli nao ndo hao. Pononga naye amekwambia hawezi akajiunga kwenye kikosi sasa hivi. Timu yake leo inapoteza goli 3-0 dhidi ya Mwadui FC.
Yeah, ndio hivyo.
Ila ukimsikiliza Nonga ana sababu za msingi, na ukiwasikiliza
Ndio hivyo.
Sawa, lakini ndio hivi hapa sasa.
Lipuli nao wana sababu za msingi.
Kwa hiyo Nonga anachohitaji alipwe yeye, alafu wenzake wasilipwe, afu nini kitakachotokea pale uwanjani?
Okay, na yeye anafanya kazi bila kulipwa, anaishije?
Na familia.
Kwa nini na wale wengine ni wamelipwa wote?
Ndio maana mimi nimesema,
Yaani wote wana sababu za msingi.
Ndio, ni kweli ndio bado tunazungumza.
Hizi timu hizi ambazo zinadhaminiwa na halmashauri zetu, yetu tuseme tu timu ambayo mimi naona haina shida hizi ndogo ndogo hizi. Na haitakaa ilielie ni Azam tu.
Hapana, Mtibwa hana changamoto hiyo.
hata Kagera Sugar.
Ya, sawa, lakini ndio
Kagera hana changamoto. JKT Tanzania hana changamoto.
Timu za majeshi.
yes, hizo sawa.
Shooting hawako vile.
Hizo hapo. Lakini hizi timu hizi zingine hizi.
Yaani za taasisi zile. Za taasisi zina changamoto kubwa sana.
Si unaona Mawenzi Market sasa hivi ile si timu ya manispaa ya Morogoro. Nini kinachoendelea? Inapigwa mnada. Njombe mje iko wapi?
Ndo pale bado tunarudi kwamba wakati mwingine ndo kama hivyo wote wana sababu za msingi kama alivyosema Rusamwa, lakini mchezaji mpira ndo kazi yake.
Kwa hiyo tumlipe kwanza afu timu akae tu pembeni hivyo hivyo.
No, na kitu kingine, yani wewe ni mfanyakazi.
Okay.
Yani mfanyakazi wote hawezi kulipwa hela yake hela yake nje ya kazi.
Kuna sehemu natumia ubinadamu.
No, sio binadamu, anapaswa arudi katika kituo chake cha kazi, then malipo yatafanyika akiwa katika kituo chake cha kazi na sio nje ya kituo chake cha kazi.
Unajua hiyo kauli imekuwa ni maarufu sana, lakini nadhani kwenye soka haimati.
Haya bana.
Kwa sababu gani? FIFA wanasema akikaa mtu miezi mitatu hajalipwa mshahara yuko free, yani ni free agent. Sawa. Kwa kitendo cha Pononga kugoma kurudi, nilisikia siku moja anasema anadai milioni 7. Sidhani kama ni kwa mwezi mmoja. Kwa Pononga na sababu za msingi za kukaa nyumbani.
Maana yake inawezekana kuna pesa mpaka za usajili.
Yeah.
Ni hatari kweli kweli. Lakini ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea tena siku ya kesho. Saa 1 itakuwa ni mchezo kati ya Yanga na Namungo, lakini pia kutakuwa na mchezo wa Simba na Mbeya City. Na kuelekea mchezo wa Yanga na Namungo.
Na kuna mchezo wa Kagera na Azam pia katika uwanja wa Kaitaba, na Biashara United atawakaribisha wana Kino Boys katika dimba la Karume.
Yep. Sawa, lakini kuelekea mchezo wa kesho kumekuwa na tetesi mbalimbali ikiwemo Molinga kutafutiwa timu na Mwinyi Zahera, wengi wakiwa wanahoji Mwinyi Zahera ndo wakala wake.